Tuangazie siasa sasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga ametua katika kaunti ya Kilifi ambapo anaendeleza kampeni za Azimio la Umoja. Raila anafanya mikutano katika maeneo kadhaa ya kaunti hiyo katika siku ya pili ya ziara yake Pwani. Aidha, amewapokea waasi wa chama cha ODM. Hebu tusikize yanayojiri.
Hadithi hadithi. Nyani alienda ziwani, akakaa pale, akakutana na mamba, pale, wakaongea na mamba. Mamba akamwambia, wewe nyani, tumekutana na wewe hapa mara mingi zaidi, na wewe hujanitembelea nyumbani kwetu. Sasa mimi nakualika tuende nawe kwetu. Manyani akasema, lakini mimi siwezi kuogelea. Akamwambia, pana, wewe unakaa kwa mgongo yangu, nabeba wewe mpaka kule kiziwani. Nyani akakubali, akabebwa na mamba, wakaenda mpaka kule kwa kisiwa. Sasa ile wanaenda, anaambiwa ati, oh, unajua baba yangu ni mgonjwa sana, na yule mganga alikuja akasema ati kama yeye akikula ile moyo ya nyani ndiye anaweza kupona. Ndio sababu mimi nabeba wewe ili tuende kuchukua moyo yako, baba yako apone. Nyani sasa akaanza kufadhaika. Akamwambia mamba, unajua ungeniambia saa ile tulikuwa ufuoni huko. Hii mimi moyo yangu kila mara mimi nawachanga nyumbani. Kwa hivyo saa ile nilikuwa nakuja, nilikuwa nimewacha moyo yangu nyumbani. Ndio sababu ulinipata namna hiyo. Sasa nyani nasema, kwa hivyo huna moyo? Sina. Turudi tu, mimi nitakimbia nilete. Nyani akapiga bao tano. Amini mbamba. Akakuja na nyani mpaka ufuoni. Nyani aliporuka namna hii akaruka akasema bye bye. Nafikiri mimi mjinga ujinga sana. Sasa rafiki yangu huyu Gideon Mung'aro alibebwa na mama ambaye anaitwa Ruto. Amefika naye huku akafika bao tano. Sio amefika bao tano. Nipokee yeye tena.